Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tumemtembelea Bishop Israel ambaye alitabiri mambo ama kuanguka ama kuporomoka kwa chama cha UDA, na kwa kweli hapo jana tumemwona gavana wa Murang'a ambaye ni Irungu Kang'ata baada ya jana kuweza kushiriki pamoja na William Samoei Ruto kule Murang'a, jioni usiku akaweza kuita media na akasema kwamba amejiuzulu kwa chama cha UDA. Bishop yuko hapa leo hii atueleze ni kipi kinaendelea. Ni kweli utabiri ambao waliotabiri umeanza kutimia? Karibu sana Bishop.
Asante sana kwa unanitazama popote ulipo duniani. Mimi kwa jina naitwa Bishop Israel Yohana na ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ambayo ameifanya siku ya leo tuweze kukutana tena hapa hivi karibuni Penina Rasugu na Kenya Digital News, karibuni mahali hapa. Na hivi karibuni nitabiri na nikasema kwamba chama cha UDA kinaenda kuisha na kitabaki cha kabila moja tu ambaye ni Kalenjins only. Na tumeona kwamba mambo sasa yameenda yakitimia, na tumeona sasa wanaoongelea kwa niaba ya UDA ni the Kalenjins only. Kwa sababu tunaona watu kama nani, tunaona watu kama Murkomen, Sudi na Cherargei, hao ndio wanaoongea tu kwa niaba ya nini, ya UDA peke yake. Haya makabila mengine yamenyamaza kimya, hayaongei chochote kuhusu chama cha UDA. Na kile nilichotabiri nikamwambia kwamba UDA inaenda kuisha totally, vile jinsi unavyoona mtu anapikia kama ile mikebe ambayo tulikuwa tunapikia ya zamani, ile ya Kimbo na Kasuku, kwamba ikiisha mafuta inatupwa hivyo. Kwa hivyo itabaki kwamba chama tu cha nyumbani peke yake, chama cha village kule sehemu inaitwa Sugoi. So hicho chama kitabaki kama chama cha village peke yake. So neno ambalo Mungu amelinena lazima litimie, na nimesema kwamba neno likitoka kwa Mungu linatimia, la mwanadamu linafika mwisho, la mwanadamu linafika kikomo, lakini ambalo Mungu amenena lazima litimie. Na nikawaambia kinachoona saizi kinachoendelea sasa ni mambo ambayo baadhi nilitabiri na nikasema kwamba kuna watu baadhi ya wale watu ambao wanauza chama cha UDA katika sehemu za Central Province wataanza kutoka one by one katika chama cha UDA na kitabaki bila mtu. Na chama cha UDA nimesema kwamba makabila mengine ambayo yako kwenye UDA yataanza kutoka one by one, one by one, one by one, na kitabaki tu cha Kalenjins peke yake. Juzi tumemwona mtu anaitwa Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata ndiye alikuwa msemaji wa UDA katika sehemu ya Central Province, lakini tumeona jana ametangaza kujiuzulu katika chama hicho ambacho ni cha UDA. Na kuna watu labda nitazungumza tu kwa sababu ya UDA saizi ambao saizi wako kwenye UDA kwa sababu ya pesa. Mtu kama Wamuchomba yuko kwenye UDA tu kwa sababu ya pesa. Na kama kuna mtu ambaye ni spy mkubwa katika UDA ni Wamuchomba, kwa sababu mambo yote ambayo watu wa UDA wanazungumza hayo ndio yanapelekwa kwa Riggy G na yanapelekwa kwa nini, kwa opposition. Wanajua kila mpango ambao serikali inapanga. Kwa hivyo Rais Ruto, usifurahie kwamba uko na Wamuchomba pale kama mtu wako karibu. Wamuchomba is a spy na ni spy wa Wakikuyu. Jambo la kwanza, elewa kwamba hakuna Mkikuyu ambaye anaweza wacha watu wao na akimbia wasaliti kabisa. Wanajua nyumbani ni nyumbani. So Wamuchomba hata kama yuko na rais anasema UDA UDA, akienda nyumbani anasema andũ a nyũmba nĩ mwakĩmenya twĩ hamwe mũtikamake nĩ wĩra nĩ wĩra nĩ wĩra nĩ wĩra. Kwa hivyo Wamuchomba akiupako pale kwa sababu ni wĩra, ameitiwa wĩra, achape kazi na alipwe pesa zake. Na akitoka hapo anarudi nyumbani, anarudi anakuwa mundu wa nyumba kama kawaida. So kama kuna mtu uko naye spy katika chama cha UDA ni mtu aitwa Wamuchomba. Wamuchomba hata kama yuko kwa UDA, yuko kwa UDA jina, lakini kabisa kwa ndani anajuaga mimi nikirudi nyumbani huko ni mtu wa nyumbani. Na kuna mtu labda ambaye labda watu nasikiaga anaitwa ni Kimani Ichung'wah. Nilisikia Wakikuyu wakimuita Kimani Kimanongo. Sasa sikujua Kimani Kimanongo inamaanisha nini, lakini Wakikuyu mtatuambia Kimani Kimanongo inamaanisha nini. So na mtu anaitwa hiyo Kimani, sijui ni Kimani Kimanongo ama wacha nimwite tu jina lake Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, jambo la kwanza, Ichung'wah yuko pale kwa sababu ya kazi.
Ichung'wah pesa ziko mfukoni mwake kwa saizi, lakini itafikia mahali Kimani Ichung'wah hatataka kuitanishwa na chama kinaitwa UDA kwa sababu ataona ni aibu, kwa sababu UDA itafika tu mahali kwamba hata wewe mwenyewe utaona ni aibu kutaja uko katika UDA. Hata wale wa Kalenjin wako kwa UDA sasa wanajua itafika mahali na waogope kuitanishwa na chama cha UDA, kwa sababu jambo la kwanza, mtu aliyekataliwa na mnaona kwamba mtu aliyekataliwa ama mtu aliyelaaniwa, hata ukitembea na yeye unaonanga ni aibu. Anaweza kuwa ni ndugu yako, lakini unaona aibu kutembea na mtu aliyelaaniwa. So chama cha UDA utakuwa sasa unataja niko kwa UDA na unakaa yani kama outcast, watu watakuwa nakuona kama outcast kwa sababu ni chama ambacho kimekataliwa, na chama kile kinaenda kuisha tu kama vile vyama vingine vilivyoisha, na chama cha UDA kinaenda kufika kikomo, na niwaambie kwamba kitafika kikomo, itakuwa tu just a village party ambaye haina nguvu yoyote. Itabaki jina tu certificate UDA. Na nafikiri hata nani Rais Ruto akiondoka ataondoka na hiyo chama, na hakuna mahali kile chama kitatajiwa mtu na kiweze kukubalika.
Walisema kwamba Rigathi Gachagua ni mtu mwenye mkabila, lakini kwa sasa hivi tunaona maeneo ambayo yanaongoza kule Mount Kenya ndio watu ambao wameanza sasa kutoka katika kile chama. Tukiangalia Irungu Kang'ata ambaye alikuwa msemi mkubwa sana kwa chama cha UDA, na wakasema kwamba ule hawezi akacontrol kitu chochote. Nadhania kwamba sasa hivi Rigathi Gachagua ana muscles kubwa sana ambayo itamfanya rais hata asiweze kupata kiti kimoja kule Mount Kenya na chama cha UDA.
Katika neno la Mungu nasema kwamba jiwe walilolikataa waashi ndio limekuja likufanyika jiwe la pembeni, the cornerstone. So unaona kwamba Gachagua ndio alirejectiwa katika parliament, na wakujua kwamba Gachagua ndiye anaenda kuwa pillar ya Kikuyus na si ya Kikuyu peke yake. Sasa Gachagua anaenda kuwa nini pillar ya watu wa makabila mengi katika nchi hii ya Kenya, na utakuta DCP itakuwa ni chama one of the strongest party in Kenya, ambayo kila mtu atakuwa anasimama na watu watakuwa wanasimama nayo na wanapita, na watu wengi sana watapita katika chama cha DCP kwa sababu ni chama ambacho kinaenda kupata kibali kikubwa sana na uungwaji mkono sana katika nchi hii ya Kenya. Kwa hivyo ilikuwa ni makosa kubwa sana ya kumkataa Rigathi, ya kumuondoa kwenye chama cha UDA. Maana waliojenga chama cha UDA nisema kwamba walikuwa ni Kikuyus, na kama hao ndio walijenga hiyo chama, kwa sababu hivyo wanajua msingi wake, wanajua ni simiti gani walitumia. Hivyo hivyo walivyojenga, hivyo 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 ndio wanabomoa kile chama, na kiishe, kikose nguvu, kikose jina, kikose mamlaka na kisiende mahali popote. Kwa hivyo sasa mtu kama Gachagua, mtu kama Rigathi Gachagua, yeye ndiye amekuja kufanyika the cornerstone ya Wakikuyu kwa sasa, na nafikiri yeyote atakayesimama, atakayeungwa mkono na Rigathi Gachagua atapita. Hata hapa Nairobi naamini kwamba atakayekuwa hata governor akipata uungwaji na Rigathi Gachagua atapita.
Kule maeneo ya Emurua Dikirr ambapo Mheshimiwa Ng'eno aliyekuwa pale mbunge aliweza kuangamia kwa ajali ya ndege. Leo hii kuna mtu mmoja ambaye anapigania kule na chama cha DCP na mwingine wa chama cha UDA. Na jana usiku tumeona kwamba kuna fununu kwamba Cheruiyot walikuwa wamelipa vijana wa bodaboda wanne kule wakaharibu mkutano wa ule wa DCP. Lakini wale vijana wa bodaboda kufika kwa barabara wakaonekana tena wamebadilisha jezi ama wamebadilisha yale magwanda ya UDA wakavaa kofia ya DCP. Wadhania kwamba hivi Rigathi Gachagua na chama chake cha DCP hakika kimeingia, mizizi imeingia kwa watu wa Kenya, haswa kule ni maeneo ya William Samoei Ruto.
Kuna kitu moja nazungumza kuhusu aliye marehemu aliyefariki aliyeitwa Ng'eno. Ng'eno nafikiri kwamba alikuwa kama msemaji wa Kipsigis, na nia ya Ng'eno alikuwa ni kuleta maendeleo katika area hiyo na kuzindua miradi mikubwa sana, na nafikiri kwamba alipoanza ule mradi nafikiri alipigwa sana, ule mradi ulipingwa sana na rais, na wakaona kwamba sasa nao ni kama rais amekuwa kinyume na maendeleo yao. So alipofariki Jambo la kwanza na unaona kwamba mara mingi alikuwa anapinga sana mambo ya serikali, alikuwa anapinga sana mambo yanayoendelea, na alikuwa anapinga hata wananchi kunyanyaswa, alikuwa anapinga mambo mengi sana yalikuwa anatendewa wananchi wa area hiyo. So unaona kwamba yeye alipinga serikali kwa njia kubwa. Hivyo katika kufa kwake sidhani kama yoyote ambaye anataka kuchaguliwa huko atasimama na chama kinachohusiana na serikali. Itakuwa ni ngumu sana.
Na wadhania kwamba hawataweza kufanya mambo yoyote waweze kurig ama kuweza kuiba zile kura, manake Riggy G kupata kiti pale itakuwa ni pigo kubwa kwa upande wa Rais William Samoei Ruto.
Kwa wakati huu Riggy G kile kiti anaweza kukipata kwa urahisi, lakini ninavyojua kwamba sasa walioko sasa wanajua kwamba mtu anapokosa option, option yake ni kuiba. Na unajua kwamba mwizi tu unajua kwamba ana kipawa tu cha kuiba kila wakati. Na unakuta sasa nao kwa sababu hakuna option ya kupita katika njia inayofaa, na utakuta kwamba kama Rigathi, kama UDA itapita unless waibe, watumie njia ambayo ni haramu, lakini kwa sasa ninaona kwamba DCP inawezekana kuchukua mahali pale. Na mimi nacho sasa, mimi napo angalia na macho ya roho, kile kiti kiko pale ni kia DCP, si kia UDA. Na iwapo UDA watachukua katika hali ya kuiba, lakini katika uwazi kile chama yule atakayesimama na kiti cha DCP ndiye atakayepita mahali pale.
Wana Emurua Dikirr, mpaka wamama tumeona wakiingia wakipanda juu ya gari, wengine juu ya miti, na haswa tuliona pia wengine wakipiga mtu mmoja ambaye alikuja kama amevaa chama cha UDA, kofia imeandikwa UDA ya yellow. Inamaanisha kwamba kwa kweli kile ambacho unakisema ni kwamba UDA imekosa umaarufu wote kabisa na kile kibali imeondoka kabisa mpaka kwa watu wake wenyewe.
Kuna kitu nataka nizungumzie habari spirit of rejection. Na unajua watu wengi hata watoto unakutaga labda hao wanasafa kwa makosa ambayo si yao, kwa sababu rejection ikianzia kama ni kwa baba unakutanga inafuata mpaka watoto. Ikianzia hata kama ni kwa mama utakuta kama mama huyu labda alitoka katika ndoa ama alikuwa anaolewa na kutoka, utakuta hata watoto wake wanaanza kufuata hiyo, wanaingia kwenye ndoa wanatoka, wanaingia kwenye ndoa wanatoka. Kama baba alikuwa mlevi unakuta hiyo roho inafuata watoto. Kwa hivyo rejection inapoingia kwa rais na yeye ndio mwenye chama, utakuta kwamba yeyote anayehusiana na kile chama cha rais atakuwa rejected. Kwa hivyo roho hiyo ni roho, ni madhabahu ya rejection ambayo rais aliyapanda mwenyewe na yataenda kumkula. Yale madhabahu yatamkula. So aliyeyapanda mwenyewe nafikiri ndiye anavuna alichokipanda.
Shida kubwa ama tabu kubwa la chama cha UDA, labda wewe kama bishop wafikiria ni nini, na yanaweza yakabadilishwa ama yanapomwagika maji hayazoleki tena?
Kuna kitu ambacho labda tu nitasema hapa. Jambo la kwanza, you can't serve two masters. You can't serve two masters. Rais mbeleni alionekana kwamba mtu wa kwenda kujenga makanisa sana, alionekana mtu wa kusapoti watumishi wa Mungu sana. Nafikiri hiyo pia ilimpa kibali kikubwa. Lakini wakati tu aliinua madhabahu ya Baali, madhabahu ya giza, satanic altar, kwa sababu wakati unapo support masenge na hao mashoga, jambo la kwanza unainua a satanic altar, na hata yeye mwenyewe anajua kwamba aliinua satanic altar, na alipoinua satanic altar, hiyo ndiyo inayemkula kwa sasa. Hiyo ndiyo inakula rais.
Na kuna hali yoyote inaweza kubadilisha mambo kama hayo?
Sasa jambo la kwanza, huwezi inua madhabahu ya shetani na utarajia kupata kibali. Hamna. Kwa sababu huwezi amua kutembea na shetani na Mungu akukaribie tena. Suluhisho tu ni ya kwamba ni kurudia Mungu, yale madhabahu aliyainua ayapinge, ule mswada wa ushoga aliyoidhinisha aende aupinge, na aende amulilie Mungu. Hiyo ndio suluhisho lake, kwenda tu kurudi katika miguu ya Mungu na amulilie, amwambie dhambi ambazo ametendea Wakenya, Na yale makosa ambazo ama ibada zile sanamu ambayo ameinua kinyume na Mungu, basi atapata rehema kwa Mungu.
Mwaka wa 2022 William Samoei Ruto alikuja na kadi ambayo aliicheza kwa kweli na ikamkubali. Aliweza hata kulia kanisani, watu wakaona kweli huyu ni mpenda Mungu na wakaweza kumchagua, lakini baada ya kuweka Biblia chini mambo yakaweza kubadilika. Na pia tumemsikia mara nyingi akiwa kanisani anasema atakapomaliza mambo ya uongozi ataenda kukuwa priest ama ataenda kukuwa bishop ama pastor, sielewi ni gani ambayo atachagua. Hapo utazungumzia vipi?
Iwapo uongozi wa nini utamshinda, iwapo uongozi wa Kenya utamshinda, basi itabidi tu basi amrudie Mungu, na kisha arudie Mungu, aende atubu dhambi zake, namwambie Mungu nisamehe, nataka kurudia. Atarudi tu basi, aende kwanza aanze kama mzee wa kanisa. Baada ya wakiona kile kipawa kiko ndani yake, nafikiria mchungaji akiona kile kipawa atamwombea kama akuwe mwinjilisti, afanye uinjilisti, basi aandaliwe makrusedi. Hata mimi nitamuita krusedi moja akuja ahubiri.
Labda maneno yako ya mwisho kwa William Samoei Ruto na ambao wanamzunguka.
Ushauri wangu ni na ambao naotoa sasa kwamba rais, vita hivi unavyovipitia ni wewe mwenyewe ulianza, na kama hivi vita ni wewe mwenyewe ambavyo viruhusu, vile ulivyoviruhusu, nafikiri unajua kwamba the way out ya kutokana na hivi vita, kwa sababu unapoingia katika fight unajuanga hii fight nimeingia, nitashinda ama nishindwe. Na ikifika mahali sasa vita vinakuwa moto, lazima uretreat na usurrender. So nafikiri sasa imefika wakati ambapo rais alitreat na asurrender, na kisha retreat na surrender, basi aseme kwamba raundi hii najua kwamba uongozi umenikataa, na kama uongozi umenikataa, basi huyu mikono mwacha nipeane huu uongozi kwa yule ambaye atakayopata kibali kwa Mungu aweze kuendesha. Ndio.
Labda namba ya mwisho, labda Bishop, tukimalizia kwa wote ambao wangependa kuzungumza na wewe.
So wewe unataka kuzungumza na mimi, kuna watu sana ambao wanazungumza na mimi, labda wengine ambao wanataka mambo kujua mambo sana ya unabii. Unajua watu wanapenda sana unabii kuhusu maisha yao, na mimi naambiaga mtu, mimi ukinipigia simu nitakuhudumia, lakini kitu cha muhimu kwamba peana maisha yako kwa Yesu. Kitu cha muhimu sana, Yesu awe ngao yako, Yesu awe kiongozi na kimbilio lako. Nitakutabiria uwe tajiri na ukuje kuwe tajiri na uende jehanamu. So jambo la kwanza, nakubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Na nimesema kwamba msisahau tuna foundation inaitwa Penina Rasugu Foundation. Tuma donation yako uweze kutusaidia katika ile foundation iende vizuri, na pia kurudia kwamba nasema kwamba sitasahau mara ya mwisho kwamba nahitaji chombo kimoja very powerful cha kufanya kazi ya Mungu kinaitwa Power Amp. Uko mahali pale Mungu anaweza kuuza, uninunulie hiyo Power Amp, nipigie simu na Mungu atakubariki. Asante.